An easy thing
Unajua kwenda State House si kitu cha kawaida
unless God does something.
hadi Mungu atende jambo.
And we thank God. You know, we hear when people go to State House, they come back with a brown envelope.
Huwa tunasikia kuwa watu wakienda State House wanarudi na envelope ya brown,
And she has confessed she has the brown envelope.
na ametuambia kuwa ako na hiyo envelope.
Don't desire what is in the envelope,
Usitamani kila ambacho kiko katika envelope,
but you can desire to touch the envelope.
lakini unaweza tamani kuguza envelope.
So I hope you have the envelope, not what is inside. At least we can touch it. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
See, that is good and wonderful that from Christ Compassion Bible Church, somebody represented us in the State House.
Yes. Yeah. Amen.
You see, I want you to see the bigger picture of that.
Sure.
Hallelujah.
Amen.
I don't just want you to see the fact that she went to the State House,
Sitaki tu uione kuwa ni kawaida tu alienda State House,
but the bigger picture of it.
lakini picha kubwa, sanamu kubwa ya jinsi ilivyo,
So that means that there are doors that have been opened.
kumaanisha kuwa kuna milango ambayo imefunguliwa,
There are doors that were closed for people which have been opened.
kuna milango iliyofungwa ya watu na sasa imefunguliwa.
And I'm telling you now, people will begin to go to State House because the Lord has opened for us that door.
Na sasa nakuambia watu sasa wataanza kwenda, kwa maana Mungu ametufungulia mlango huo.
If you believe it, can you say amen?
Kama unaamini sema amina.
Amen.
Amen.
So before we share into the word today,
Kabla tushiriki neno siku ya leo,
let me bring you some annunciation.
ningependa kuwaletea
Matangazo.
matangazo kidogo.
So I just want to remind you of our weekly services.
Ningependa kuwakumbusha kuhusu mipango yetu ya wiki.
We are here daily in the morning
Huwa tuko mahali hapa kila siku asubuhi,
from 6 a.m. to around 7, 7:30 there.
kutoka 6 ya asubuhi hadi saa 1 ya asubuhi,
And I want to welcome you to those prayers.
na ningependa kuwakaribisha kwa maombi hayo.
And then every Thursday we have our midweek service
Na kila Thursday tuko na service yetu ya wiki
from 6 p.m. to 7 p.m.
kutoka 6 jioni hadi saa 2.
And every Friday
Na kila Friday tuko na kesha ambayo ni ya maombi
we have a prayer kesha from 10:30 to 3:30 in the morning.
kutoka saa 4 na nusu za usiku hadi saa 9 na nusu za asubuhi.
And again, every Wednesday
Na pia kila Wednesday tuko na kesha hapa
we have a kesha here for everybody who serves in the altar.
kwa kila mmoja ambaye anatenda katika madhabahu.
And on Saturday, we have our evening prayers online from 6 p.m. to 7 p.m.
Na pia Saturday tuko na maombi yetu ya online kutoka 6 ya jioni hadi saa 1 ya jioni.
So may the Lord help us to observe that program.
Mungu atusaidie ili tukaweze kufuatilia programu hiyo.
You know, growing a church, it needs people who are able to give themselves.
Unajua kukuza kanisa inahitaji watu ambao wako tayari kujitoa.
When you see churches that have grown,
Wakati ambapo unaona kanisa ambazo zimekuwa,
there are people who have given themselves to serve the Lord.
kuna watu ambao wamejitoa ili kutumikia Mungu.
And I want to appreciate our praise and worship team
Na ningependa kuwashukuru kikundi chetu cha waimbaji
that in 2 days per week they are here.
ya kwamba kwa siku 2 za wiki wako hapa.
They deny themselves 2 days to sleep
Wanajinyima siku 2 za kulala ili waweze kuja na kuomba.
so that to come and pray. And I'm telling you, our Lord is faithful.
Na nakwambia Mungu wetu ni mwaminifu.
These people will go far because they have given themselves to serve God.
Watu hawa wataenda mbali kwa maana wamejitoa ili kutumikia Mungu.
And I want to ask all of us
Na ningependa kuwaomba sisi zote ya kwamba ukipata nafasi tafadhali kuja, kuja tuombe pamoja.
that when you get time, please come. Let us pray together. And also we have our lunch hours, that is Monday, Wednesday, and Friday from 12:30 to 2 p.m.
Na pia tuko na lunch hour zetu ambazo zinaendelea kutoka Monday hadi Friday kutoka saa 6.
So come so that we pray together.
Kuja ili tuweze kuomba pamoja.
So today, I want to continue with the message that I was sharing last Sunday.
Leo Ningependa kuendelea na ujumbe ambao nilikuwa nashiriki Jumapili iliyopita.
And we are sharing something about prayer.
Na tulikuwa tunashiriki kitu kuhusu maombi.
And we said that prayer, it is not just about the activity of doing it,
Na tukasema ya kwamba maombi si jina tu la kuwa tunafanya kazi ya kuomba,
but it is about the consistency of doing the prayer.
lakini ni kufanya kazi ya kuendeleza na kuingia kuzama zaidi kwa maombi.
And that's why the Bible was speaking to us from Luke chapter number 18,
Na ndio maana Biblia ilikuwa inatunenea katika Luka 18
that men always ought to pray
ya kwamba wanadamu wanapaswa kuomba bila kukoma.
and not to faint. So if you want to stay in the presence of God,
Kwa hivyo kama unataka kudumu katika uwepo wa Mungu,
your communication with God must be top-notch.
mawasiliano yako na Mungu yanafaa ya sawa.
If you want to stay in communication with God,
Kama unataka kudumu katika mawasiliano na Mungu,
you must give yourself to prayer.
unapaswa kujitoa katika maombi.
And we say that men who don't pray,
Na tukasema kuwa watu ambao hawaombi
they give the devil an opportunity
huwa wanapatia shetani nafasi ili aweze kutesa maisha yao.
to manipulate their lives. Men who don't pray, they have no authority to change their lives.
Watu ambao hawaombi hawana mamlaka ya kubadilisha maisha yao.
And therefore, prayer is an important tool to a Christian life.
Na kwa hivyo maombi ni chombo muhimu sana kwa maisha ya Mkristo.
A church that prays is a winning church.
Kanisa ambalo linaomba ni kanisa ambalo linashinda.
A family that prays is a winning family.
Familia ambayo inaomba ni familia ambayo inalia katika maombi.
A man that prays is a man who wins battle.
Mtu ambaye anaomba ni mtu ambaye anashinda vita.
Therefore, people of God, let us take prayer as serious as it deserves.
Kwa hivyo watu wa Mungu, tuweze kuchukua maombi kuwa ni kitu cha muhimu kinavyofaa.
The Bible says that Jesus prayed.
Biblia inasema Yesu aliomba.
The fact that Jesus was the Son of God
Kuwa Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu
did not stop him from praying.
haikumzuilia yeye kutoomba.
The fact that Jesus was so close to God, he was the Son of God.
Kuwa Yesu alikuwa karibu sana na Mungu na alikuwa mwana wa Mungu,
The Bible says that he kept on praying.
Biblia inasema aliendelea na kuzidi kuomba.
And we can see Jesus even leaving his disciples to go and pray.
Na tunamuona Yesu hadi akiacha wanafunzi wake anaenda kuomba.
Hallelujah. So prayer is an important tool to a Christian life.
Hallelujah. Kwa hivyo maombi ni chombo muhimu sana kwa maisha ya Mkristo.
And today I want us to look at the power of prayer.
Na leo ningependa tuangalie nguvu za maombi.
And we shall begin from the book of Luke chapter number 1.
Na tutaanza kutoka Luka mlango wa kwanza.
Luke chapter 11 verse 1.
Luka 11 mstari wa kwanza.
The Bible says, Now Jesus was praying in a certain place.
Biblia inasema
And when he finished, one of disciples said to him, Lord, teach us to pray as John taught his disciples.
Luka 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So the Bible says that Jesus was praying in a certain place.
Biblia inasema Yesu alikuwa anaomba mahali fulani, na mmoja wa wanafunzi wake akamwambia Yesu, Mungu, tufunze jinsi ya kuomba.
And one of his disciples, he told Jesus, Lord, teach us how to pray. I want to submit to you this afternoon
Ningependa kuambia dhuhuri ya leo
that these disciples had been with Jesus for some time.
ya kwamba wanafunzi hawa walikuwa na Yesu kwa wakati fulani.
They had seen Jesus perform miracles.
Walikuwa wamemuona Yesu akifanya miujiza.
They had seen Jesus pray.
Walikuwa wamemuona Mungu Yesu akiomba.
They had seen Jesus feed the 5,000.
Na walikuwa wamemuona Yesu akilisha watu 5,000.
They had seen Jesus calming the storm.
Walikuwa wamemuona Yesu Tuliza dhoruba.
And now at this point, I think there is something that they realized about Jesus.
Na sasa wakati huu nafikiri kuna kitu ambacho waligundua kuhusu Yesu.
Because they had seen him pray for quite so long.
Kwa maana walikuwa wamemuona akiomba kwa muda mrefu.
They had seen him perform miracles.
Walikuwa wamemuona akifanya miujiza.
And now one of the disciples tells Jesus, "Master, teach us how to pray."
Na sasa mmoja wa wanafunzi akamwambia Yesu, Bwana, tufunze jinsi ya kusali.
Hallelujah.
Haleluya.
So I'm meant to understand
Na sasa kuelewa,
that these disciples
naweza elewa kwa wanafunzi hawa
had seen something greater.
walikuwa wameona kitu ambacho ni kikuu zaidi.
They had seen what prayer can do.
Walikuwa wameona kila ambacho maombi yanaweza fanya.
They had seen that as Jesus was praying,
Walikuwa wameona kuwa wakati Yesu alikuwa anaomba
there were things that he was able to do.
kuna mambo ambayo aliweza kuyafanya.
The Bible says at a certain point,
Na Biblia inasema kuwa kiwango fulani mtu akamjia Yesu na akamwambia Yesu,
a man came to Jesus and he told Jesus, "I have asked your disciples to cast out a demon from my son,
nimewauliza wanafunzi wako ili waweze kukemea mapepo kutoka kwa kijana wangu, lakini walishindwa.
but they were unable. But when Jesus spoke a word,
Lakini Yesu aliponena neno, mapepo hayo yakaacha kijana.
the demons left." Why did this happen?
Kwa nini haya yakafanyika?
Because Jesus stayed in prayer.
Kwa sababu Yesu alidumu katika maombi.
And therefore these disciples, it comes to a point
Na hivyo wanafunzi hawa wanafika kiwango wanaona ya kwamba kuna kitu cha kikubwa zaidi cha kuhusu maombi.
and they see there is something about prayer. It is not just about Jesus being the Son of God,
Si kuwa tu Yesu kuwa ni mwana wa Mungu,
but there is something that Jesus is doing
lakini kuna kitu Yesu anakifanya ambacho sisi hatuwezi kifanya, na hayo ni maombi.
which we are not doing, and that is prayer. And now they tell Jesus, "Master, teach us how to pray."
Na sasa wanamwambia Yesu, Bwana, tufunze jinsi ya kuomba.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
They didn't tell him, "Teach us how to perform miracles."
Hawakumwambia tufunze jinsi ya kutenda miujiza.
You know, many people want to perform miracles, but they don't want to pray.
Unajua watu wengi wanataka kufanya miujiza lakini hawataki kuomba.
They did not tell him, "Teach us how to acquire wealth of this earth."
Hawakumwambia tufunze jinsi ya kupata utajiri wa ulimwengu,
Because many people want to acquire wealth, but they don't want to pray.
kwa maana watu wengi wanataka kupata mali lakini hawataki kuomba.
People of God, let me tell you this morning
Watu wa Mungu, wacha niwaambie asubuhi ya leo
that if we do not go back to the place of prayer,
ya kwamba kama hatutarudi mahali pa maombi, tutaendelea kuimba,
we shall keep on singing. We shall keep on saying how things are changing.
tutaendelea kusema jinsi mambo yanabadilika, lakini ukweli unabaki kuwa ya kwamba kama hatuombi hakuna chochote ambacho kitabadilika.
But the truth remains. If we don't pray, nothing will change. Hallelujah.
Haleluya.
People are too busy for prayers.
Watu hawapatikani kwa ajili ya maombi.
People are too busy to come before the Lord.
Watu hawapatikani, wamejishughulisha, hawapatikani kwa Mungu.
People will rather attend functions and other things, but they are too busy for prayers.
Ni heri watu waende wapatikane katika sherehe nyingi, lakini hawapatikani kwa Mungu.
Let me tell you, prayer works.
Wacha nikwambie kama maombi hufanya kazi.
And when we submit ourselves to prayer,
Na wakati ambapo tutajitoa kwa ajili ya maombi,
you will not need to follow people for miracles.
hutahitaji kufuata watu kwa ajili ya miujiza, kwa maana maombi yanabadilisha mambo.
Because prayer changes things. When you submit yourself to prayer,
Wakati ambapo unajitoa kwa ajili ya maombi,
you will not need to go where big crusades are because you need a miracle.
hutahitaji kwenda mahala ambapo kuna mikutano mikubwa juu unahitaji muujiza, lakini ukiomba mambo yataanza kutendeka.
But when you pray, things begin to happen. And I want to encourage you, men and women of God, that when we submit ourselves to prayer,
Nataka kuwatia moyo watu wa Mungu ya kwamba tunapojitoa kwa ajili ya maombi, mambo yataanza kubadilika.
things will begin to change. Our families will begin to change.
Familia zetu zitaanza kubadilika.
Our church will begin to change.
Kanisa letu litaanza kubadilika.
You know, we cannot just be people who come to church on Sunday
Unajua tuwezi kuwa watu tu wanakuja kanisani Jumapili na tunasema kuwa tunatumikia Mungu, lakini hatutaki kujitoa kwa ajili ya maombi.
and we want to say that we are serving God, but we don't want to submit ourselves to prayers. I know these words may not be good to you,
Najua neno hili si nzuri sana kwako,
but if you want to help the body of Christ,
lakini kama unataka kusaidia mwili wa Kristo, lazima tunene neno hili.
we must speak it.
Haleluya.
Praise God.
Amen.
Things don't just happen.
Unajua mambo hayafanyiki tu hivyo hivyo kawaida.
When you see men being raised by God,
Ukiona watu ambao wanainuliwa na Mungu, si kwa kubahatisha.
it is not by luck. When you see worshippers who have been raised by God,
Ukiona waimbaji wakubwa ambao wameinuliwa na Mungu, si kwa kubahatisha ama bahati nzuri.
it is not by luck. It is because they have submitted themselves
Ni kwa sababu wamejitoa katika maombi.
to a place of prayer.
Wamejinyenyekesha na kujitoa katika mahali pa maombi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor, pray.
Ambia jirani yako omba.
Turn to that your neighbor and tell him or her, pray.
Ambia, geukia jirani yako mwambie omba.
Mwambie kwa sauti kubwa, wewe omba.
Tell her loudly that pray.
Hallelujah.
Amen.
When we ask without the formula of prayer,
Wakati ambapo tunauliza bila kupitia njia ya maombi, hatupokei chochote.
we receive nothing. It doesn't mean these disciples were not praying.
Haimaanishi wanafunzi wa Yesu wako wanaomba.
Maybe they were praying, but there is something they saw different from the prayer of Jesus.
Labda walikuwa wanaomba, lakini kuna kitu waliona cha kawaida kupitia maombi ya Yesu.
Today we must see something different in prayer.
Leo lazima tuone kitu tofauti kupitia maombi.
Prayer is not a waste of time.
Maombi si kupoteza wakati.
I told you last Sunday
Niliwaambia Jumapili iliyopita
that prayer helps us to enter into the control room.
ya kwamba maombi inatuwezesha kuingia katika chumba cha kubadilisha mambo,
That we are able to change things.
ya kwamba tunaweza badilisha hali.
And I said that before things manifest in the physical,
Na nilisema kuwa kabla ya mambo yaonekane kihalisia,
they begin from a point of prayer.
yanaanza kubadilishwa katika mahali pa maombi.
They begin from the spiritual realm.
Yanaanza katika mambo ya kiroho.
And therefore we can only change things
Na hivyo tunaweza tubadilisha mambo
if we receive the power to go into the spiritual realm,
tukipotea nguvu ya kuingia katika mahali pa kiroho, ili tukaweze kubadilisha mambo.
so that we are able to change things. And I pray for someone today that may the Lord give us that strength, that every time we shall go before the Lord in prayer.
Na ninaombea mtu siku ya leo ya kwamba Mungu atatupa nguvu hiyo, ya kwamba kila wakati tukimwendea Mungu kwa maombi,
When things are not happening, we shall go before him in prayer.
wakati ambapo mambo hayafanyiki vyema tutamwendea kwa maombi.
When things are not looking good, we shall go before him in prayer.
Wakati ambapo mambo hayaonekani vizuri tutamwendea kwa maombi.
When men are despising us, we shall not answer them, but we shall go in prayer.
Wakati ambapo watu wanatudharau hatutajibizana nao, bali tutaenda kwa maombi.
Because by our knees, we can change things.
Kwa maana kupitia maombi yetu tunaweza badilisha mambo.
When we go back to the knees, we can change our nation.
Tukienda kurudi kwa maombi tunaweza badilisha taifa.
When we go back to our knees, we can change our church.
Tukirudi katika maombi tunaweza badilisha hata kanisa.
Hallelujah. We will not change the church by just speaking.
Haleluya. Hatutabadilisha kanisa kwa kunena tu,
But we need men and women who can pray.
lakini tunahitaji watu ambao wanaweza omba.
We will not change the church just by quoting some scriptures here and there.
Hatutabadilisha kanisa kwa kunena neno hapa na pale, lakini tunahitaji watu ambao wanaweza omba.
But we need people who can pray. Our praise and worship, let me speak to you.
Waimbaji wetu wacha niwanenee.
It is not about how beautiful your voice is.
Si kuwa wewe uko na sauti nzuri sana,
It is not about how you know how to sing.
si kuwa wewe unajua kuimba vizuri sana, lakini wakati ambapo unajitoa kwa mahali pa maombi,
But when you submit yourself to a place of prayer, you only need to sing a song
unahitaji tu kuimba, unahitaji kuimba wimbo.
and things begin to happen.
Unahitaji tu kuimba wimbo alafu mambo yanaanza kubadilika.
Because out of your belly,
Kwa maana kutoka ndani ya tumbo lako,
the Bible says that there shall be flow of rivers of life.
Biblia inasema kuwa kutakuwa na chemichemi ya maji ya uhai.
And those rivers can only flow
Na maji hayo yanaweza tu kuchipuka ukijinyenyekesha na kudumu katika mahali pa maombi.
if you submit yourself to a place of prayer. Hallelujah.
Haleluya.
We are living in interesting times
Unajua tunaishi katika nyakati ambazo zinashangaza,
where people want to be told you are being blessed.
ambapo watu wanataka tu kuambiwa unabarikiwa, unaenda ng'ambo, mambo yanafanyika,
You are going overseas. Things are happening. But they don't want to be Taught the process.
Lakini hawataki kuambiwa njia ya kupata hayo yote.
The Bible says in Matthew 6:33
Biblia inasema katika Mathayo 6:33 ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbingu na utakatifu wake,
that seek first the kingdom of God and his righteousness, and all the other things shall be added unto you.
na hayo mengine yote mtaongezewa.
Seeking God is submitting yourself to a place of prayer.
Kutafuta Mungu ni kujitoa na kujinyenyekesha katika mahali pa maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, Moses,
Unajua Musa
when he appeared before Pharaoh,
alipojitokeza mbele ya Farao,
do you think Pharaoh never knew who God was?
unadhani Farao hakumjua Mungu ni nani?
He knew.
Alimjua.
But there was something Pharaoh wanted to see.
Lakini kuna kitu ambacho Farao lazima angetaka kukiona.
You have been sent by God.
Ndio umetumwa na Mungu.
Show me the power of that God.
Nionyeshe nguvu za Mungu huyo.
So Pharaoh wanted to see the power of God.
Kwa hivyo Farao alitaka kuona nguvu za Mungu huyo.
Not just the words, but the manifestation of the power of God.
Si maneno tu ya kuamini Mungu, lakini udhihirishi wa nguvu za Mungu huyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor you must manifest the power of God.
Ambia jirani yako lazima udhihirishe nguvu za Mungu.
Tell him you must manifest the power of God.
Mwambie lazima udhihirishe nguvu za Mungu. Yes.
Matthew 5:13.
Mathayo 5:13.
The Bible says that we are the salt of the earth.
Biblia inasema sisi ni chumvi kwa ulimwengu.
And when you read verse 14,
Ukisema mstari wa 14,
it says we are the light of this world.
Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
You cannot be the salt when you are contributing nothing to a prayer life.
Na huwezi kuwa chumvi wakati ambapo huongezei chochote kwa maombi, maisha yako maombi.
You cannot be the light when you are contributing nothing to your prayer life.
Huwezi kuwa nuru wakati ambapo huwekezi chochote katika maombi.
Let me tell you, prayer must become a personal thing.
Acha nikwambie, maombi inafaa ikuwe ni nafasi yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Prayer must become a personal thing.
Maombi ni yako binafsi, yani inakugharimu wewe binafsi.
Don't just be a Christian who prays on Sunday.
Usikuwe tu Mkristo wa kuomba tu Jumapili.
Don't just be a Christian who wants to speak in tongues on Sunday.
Usikuwe tu Mkristo ambaye anataka kunena kwa ndimi katika Jumapili peke yake.
Hallelujah.
Amen.
Men, we must pray.
Watu lazima tuombe.
You must sacrifice yourself to a place of prayer.
Lazima ujitoe katika mahali pa maombi.
I really feel this so hard in my heart
Nahisi hii ikiwa na uzito ndani ya moyo wangu,
that many times we have spoken,
ya kwamba mara nyingi tumenena
but we have failed to pray.
lakini hatujaweza kuomba.
Many times we have declared,
Mara nyingi tumetangaza
but we have not prayed.
lakini hatujaomba.
And the reason as to why things don't happen,
Na kwa nini? Kwa sababu kwa nini mambo hayafanyiki?
it is not because Jesus lacks the power,
Si kwa sababu Yesu hana nguvu,
but it's because Christians have failed to submit themselves to a place of prayer.
lakini ni kwa sababu Wakristo hawajaweza kujinyenyekesha na kujitoa kwa mahali pa maombi.
Many people want the results,
Watu wengi wanataka jawabu ama matokeo.
but they don't want to go through the process.
Wanataka matokeo lakini hawataki kupitia njia itakayoleta matokeo.
Many people desire the results of God,
Watu wengi wanataka matokeo ya Mungu
but they don't want to give themselves to prayer.
lakini hawataki kujitoa kwa mahali pa maombi.
Let me speak to somebody today that if you want God to do it for you,
Hata ninenee mtu siku ya leo ya kwamba kama unataka Mungu akutendee,
if you want to become the salt of this earth, if you want to become the light of this world,
kama unataka kuwa chumvi kwa ulimwengu, kama unataka kuwa nuru ya ulimwengu,
submit yourself to a place of prayer.
jinyenyekeshe katika mahali pa maombi.
A church that prays is a winning church.
Kanisa ambalo linaomba ni kanisa la ushindi.
I say a church that prays is a winning church.
Ninasema kanisa ambalo linaomba ni kanisa shindi.
It doesn't matter how the environment is looking.
Haijalishi jinsi ambavyo mazingira yanafanana, lakini unapoomba unabadilisha mambo.
But when you pray, you change things.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Kanisa ambalo linaomba ni kanisa ambalo liko na ushindi.
The church that prays is a winning church.
Let me tell you, the Bible says that God is faithful.
Acha nikwambie, Biblia inasema Mungu ni mwaminifu.
And as people come here to pray, our Lord is faithful.
Na watu wanapokuja mahali hapa kuomba, Mungu ni mwaminifu.
There are people God is going to raise.
Kuna watu Mungu anaenda kuinua, si kwa sababu walistahili, lakini kwa sababu walijitoa katika mahali pa maombi.
Not because they deserved, but because they submitted themselves to a place of prayer. Hallelujah.
Hallelujah.
We must get out of the religion things.
Lazima tuachane na mambo ya kidini.
We must get out of the religiosity
Lazima tuachane na mambo ya kidini ya kufanya mambo
of doing things. That I know I'll go to Sunday on church.
ya kwamba najua nitaenda kanisani Jumapili,
I know this is this and this is what will happen.
ninajua haya na haya ndiyo yatakayofanyika, alafu nitarudi tu nyumbani.
And then I will go back to my house. We must get out of those things and allow ourselves to be used by the Holy Spirit.
Lazima tutoke mahali pale na tujiruhusu kutumikwa na Roho Mtakatifu.
And the Holy Spirit can only use us
Na Roho Mtakatifu anaweza tu kututumia wakati ambapo tunaomba.
when we pray.
Amen.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
There are levels unto which God can trust a man.
Unajua kuna viwango ambavyo Mungu anaweza muaminia mwanadamu.
And those levels, they depend on how you submit yourself.
Na viwango hivyo zinatokana na jinsi ambavyo umejitoa kwa Mungu.
And level number one is the level of resources.
Na kiwango cha kwanza ni kiwango cha asilimali.
Yes. And I want to say that is the least level.
Nataka kukwambia ya kwamba hicho ni kiwango cha chini sana.
So God can trust you with resources.
Kwa hivyo Mungu anaweza kuaminia rasilimali ama mali nyingi.
The highest level of God's trust to a man
Na kiwango cha juu zaidi cha Mungu kumwaminia mwanadamu
is trusting you with his program.
ni kukuaminia programu yake ama mpangilio wake.
You know, Saul,
Unajua Sauli, Biblia inasema
the Bible says, even after the anointing left Saul,
hata baada ya mafuta kumwondokea Sauli, Sauli aliendelea tu kuwa mfalme.
Saul continued to be a king. He continued to have the resources.
Aliendelea kuwa na mali kama mfalme.
But there was something that had left.
Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kimemtoka.
And that is the program of God.
Na huo ulikuwa ni mwelekezo wa Mungu ama mpangilio wa Mungu.
And the only way God can trust you with his program
Na njia moja ambayo Mungu anaweza kuaminia mwelekezo wake ni wakati ambapo unajitoa katika mahali pa maombi.
if when you submit yourself to a place of prayer. I told you last Sunday,
Niliwaambia Jumapili iliyopita
it is good to say, pray for me.
ni vizuri sana kusema niombee.
And by the my work, one of my work is to pray for you people.
Na kazi yangu ile kubwa ni kuwaombea watu wa Mungu.
But when you learn how to pray by yourself,
Lakini wakati ambapo najifunza jinsi ya kujiombea mwenyewe,
my prayer becomes an advantage to you.
ombi langu sasa linakuwa ni ongezeko kwako.
Because you can take yourself to the Maker.
Kwa sababu unaweza jipeleka mwenyewe mbele za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, learn to pray.
Ambia jirani yako jifunze kuomba.
Learn to pray.
Jifunze kuomba.
Prayer is about negotiating in the spiritual realms to manifest.
Maombi ni njia ya kuwasiliana na Mungu, mawasiliano kati yetu na Mungu.
Yes, prayer is about negotiating in the spiritual realm
Maombi ni kuhusu kuwasiliana katika mambo ya kiroho
for manifestation.
kwa ajili ya udhihirisho wa mambo ya kiasili.
I know some of us, we have gone for a ratio.
Najua watu wengi hapa tumeenda ruracio.
When you go to that function,
Ukienda katika sherehe hiyo,
there are wazee or people who can speak who enter into the room.
there are elders who speak for In the room, wakiwa katika chumba.
And then the rest, they remain outside taking soda and some few snacks there.
Wengine wanabaki nje wakikula, wakifurahia pale nje.
And the moment you hear people inside there making some joyful noise,
Na wakati ambapo nasikia watu wa ndani wakitoa sauti ya kushangilia, unajua sasa wewe sasa umepata mke.
you now know you have a wife. Hallelujah.
Amen.
So these people, they go into the closest for negotiation.
Kwa hivyo watu hawa wanaingia pale ndani ili waweze kufanya mawasiliano.
And therefore prayer, it takes us to a place of negotiation.
Na kwa hivyo maombi inatupeleka mahali pa mawasiliano.
So when you see my life change,
Na ukiona maisha yangu yakibadilika,
it has not just changed immediately or by accident,
haijabadilika tu hivyo kighafla,
but it is because I have been in a place of negotiation,
lakini ni kwa sababu nimekuwa mahali ambapo ni pa mawasiliano,
negotiating for things to change.
nikiwasiliana jinsi ambavyo mambo yatabadilika.
How I pray that we shall get this word,
Ninaomba ya kwamba tutaweza kuelewa neno hili,
that we shall go to the place of negotiation.
ya kwamba tutaenda mahali pa mawasiliano
You negotiate on behalf of your family.
ambapo tutazungumza kuhusu familia yetu.
You will go to the place of negotiation.
Tutaenda mahali pa mawasiliano na tutanena kuhusu biashara zetu.
You negotiate on behalf of your business. People will see your business rise and they will think you have taken a loan to boost your business.
Watu wataona biashara yako ikiinuka na watafikiri umechukua loan ili uweze kuinua kazi yako.
It is not about the loan, but it is about the place of negotiation.
Si kuhusu loan, lakini ni kuhusu mahali ambapo pa mawasiliano.
Because when you enter into a place of negotiation, now things begin to manifest.
Kwa maana unapoingia mahali pa mawasiliano, na sasa mambo yanaanza kudhihirika.
I say things begin to manifest.
Nasema mambo yanaanza kudhihirika sasa.
People begin to see a man who was despised.
Watu wanaanza kuona mtu aliyedharauliwa,
Hey, he began to look beautiful because he has been in a place of negotiation, negotiating things in the spiritual realm.
anaanza kuonekana kuwa anapendeza, kwa maana amekuwa mahali ambapo ni pa mawasiliano, akinena na mambo katika hali ya kiroho.
I wish we have somebody who is ready to negotiate.
Na natamani ningekuwa na mtu hapo tayari kunena kuhusu biashara yako, kunena kwa ajili ya kanisa.
To negotiate on behalf of his business. To negotiate on behalf of the church. You don't need to hold a microphone,
Huhitaji kuchukua kipaza sauti, lakini unaweza keti kwa kiti hicho na uanze kufanya mawasiliano kwa ajili ya kanisa, na mambo sasa yataanza kubadilika,
but you can sit on that chair and begin to negotiate on behalf of the church. And things begin to change because you are in a place
kwa sababu uko mahali ambapo mambo yanafanyika.
where things are happening. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So I want us to look at the power of prayer.
Kwa hivyo nataka tuone nguvu za maombi.
And one of the functions of prayer
Na kazi moja ya maombi
is that prayer gives direction in life.
ni kuwa maombi yanapeana mwelekeo katika maisha.
Prayer gives direction in life.
Maombi yanapeana mwelekeo katika maisha.
And I want to say
Nataka kusema
that as far as speed is required, as far as speed is required,
japokuwa mbio inahitajika,
speed without direction
mbio bila mwelekezo ama mwelekeo,
is the greatest disadvantage to a human nature.
hiyo ni njia moja ya kushindwa katika uhalisia wa mwanadamu.
Speed is good.
Kuwa na kasi ni vizuri,
But when you have speed and heading in a wrong direction,
lakini hata ukiwa na mbio aje na unapitia njia ambayo ni si haifai,
that is the greatest disadvantage that you can have.
hiyo ni njia kubwa sana ambayo inaweza kuwa nayo ya kukuangusha.
The Bible says in Jeremiah 33:3
Biblia inasema katika Yeremia 33 mstari wa 3 ya kwamba omba
that pray or ask, and I will answer you, and I will show you great and mighty things which you thou not know.
nami nitakujibu na nitakuonyesha mambo makubwa ambayo huyajui.
So one of the reasons as to why we pray,
Kwa hivyo njia moja kwa nini tunaomba,
the Bible says that I will answer you.
Biblia inasema nami nitajibu,
And then it goes further and it says that I will show you great and mighty things which you thou not know.
na inaendelea kusema ya kwamba nitakuonyesha mambo makubwa zaidi ambayo hujayajua.
So when you pray, God can answer that prayer.
Kwa hivyo unapoomba, Mungu anaweza jibu maombi hayo, lakini bila mwongozo wa Roho Mtakatifu kuna mambo makubwa ambayo unaweza shindwa
But without the direction, there are great things that you may not know. It is Possible you have prayed for that business
Inawezekana kuwa unaombea biashara hiyo na unahisi kuwa inafanya vizuri,
and you feel like it is doing well. But let me tell you, there are still greater things
lakini kuna mambo zaidi ya sirini ambayo huyajui.
that which you do not know. So when you continue to pray, when you continue to stay in the place of prayer, when you continue to submit yourself, then God shows you the great things.
Kwa hivyo unapoendelea kuomba, unapoendelea kudumu katika mahali pa maombi, unapoendelea kujitoa mahali pale, na hivyo Mungu anakuonyesha mambo makubwa, anakuonyesha mambo makubwa zaidi ambayo hukuwa hata umeyaelewa ama umeyaona.
He shows you the mighty things which you had no knowledge of. Hallelujah.
Haleluya.
When you pray.
Unapoomba,
So prayer gives you direction.
kwa hivyo maombi yanakupatia mwongozo ama mwelekeo.
When you run without direction,
Unajua, unapokimbia bila mwongozo ama mwelekeo,
you are just running aimlessly.
unakimbia tu bila mwelekeo wowote, na hutaweza kupata kikombe.
And you will not get a trophy. It is not about running, but it's about the direction.
Si kuhusu tu kukimbia, lakini ni kuhusu mwelekeo au mwongozo.
So one thing that prayer helps us to do
Kwa hivyo kitu moja ambacho maombi yanatusaidia kufanya ni kuwa yanatupatia mwongozo na mwelekeo.
is that it gives us direction. It gives us direction where we are supposed to go.
Yanatupatia mwongozo ya pale ambapo tunapaswa kwenda.
It gives a church direction where they are supposed to go.
Inapea kanisa mwelekeo ya pale ambapo linapaswa kwenda.
It gives a family direction where they are supposed to go.
Inapea familia mwelekeo ya pale ambapo wanapaswa kwenda.
Because without direction, speed is a disadvantage to your life.
Kwa maana bila mwongozo, mbio yoyote ile ni kuanguka kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Samuel 30 verse number 8.
Samueli wa kwanza 30 mstari wa 8.
We can read that one.
Tunaweza soma hiyo.
Oh, Jesus. 1 Samuel 30 verse number 8.
Samueli wa kwanza 30 mstari wa 8.
The Bible says, and David inquired of the Lord, shall I pursue after this band? Shall I overtake them? He answered him, pursue, for you shall surely overtake and shall surely rescue.
Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote.
Hallelujah.
Amen.
So this is at Ziklag.
Hapa sasa ni pale Ziklag.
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 And the Bible says, David came back and he found that everything had been taken by the enemy.
Biblia inasema Daudi akarudi na akapata kuwa kila kitu kilikuwa kimechukuliwa na adui.
If you read verse number 5 there,
Ukisoma mstari wa 5 mahali pale,
the Bible says that two wives belonging to David had been taken.
ya kwamba wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka.
And now David comes to this place.
Na sasa Daudi anakuja mahali hapa
He found out that things have been burned out.
na anapata kuwa mambo yote yamechomwa.
His people had been taken captive.
Watu wake wamepelekwa mateka.
But David is not in the speed to follow up on the enemy.
Lakini Daudi hakimbilii mbio tu ya kuwafuata maadui wake.
But the Bible says he inquired of the Lord.
Lakini Biblia inasema aliutafuta uso wa Bwana.
David inquired of the Lord.
Daudi alitafuta uso wa Bwana na akamuuliza Mungu, je, nifuate watu hawa?
And he asked the Lord, shall I pursue? Shall I overtake them?
Je, nitaweza kuwashinda?
And the Bible says, and the Lord told him,
Na Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akamjibu ya kwamba wafuate, kwa maana utawapata
pursue, for you shall overtake and you shall recover all.
na utaweza kurejesha yote yaliyowachukua.
So we need the direction of God
Kwa hivyo unapaswa kupata mwelekeo wa Mungu katika kila kitu unachokifanya.
in everything that we do. We need the direction of God in every step that we want to take in life.
Tunahitaji mwelekezo wa Mungu katika kila hatua ambayo tunataka kuichukua katika maisha.
We need the direction of God.
Tunahitaji mwelekezo wa Mungu wakati tunapotaka kuanza jambo, unahitaji mwelekezo wa Mungu.
When you want to begin something, you need the direction of God. When you want to begin the ministry, you need the direction of God.
Ukihitaji kuanza huduma, unahitaji mwelekezo wa Mungu.
When you want to begin a business, you need the direction of God.
Ukitaka kuanza biashara, unahitaji mwelekezo wa Mungu.
When you want to enter into marriage, you need the direction of God.
Ukitaka kuingia katika ndoa, unahitaji mwelekezo wa Mungu.
When you want to serve God, you need His direction.
Ukitaka kutumikia Mungu, unahitaji
Lost on the way.
Hutaweza kupotea ukiwa njiani.
And even on the way when things are not happening,
Na hata ukiwa njiani mambo yasipofanyika, utarudi kwa Mungu pale na utamwambia Mungu, nilipokunenea pale ni wewe uliyeniambia nifanye haya.
you will go back to God and say, God, when I came to you, it is you who told me to do this. So you will be strengthened
Na hivyo utaweza kutiwa nguvu,
because you have the backing of God.
kwa maana una nguvu ya Mungu ikiwa nyuma yako inakushikilia.
Hallelujah.
Haleluya.
Most of the times why we fail,
Mara nyingi sababu inayofanya tunashindwa
it is because we do things without the backing of God.
ni kwa sababu tunafanya mambo bila Mungu kuwa upande wetu.
And when things are not now working,
Na wakati ambapo sasa mambo hayafanyiki inavyopaswa, sasa tunarudi kwa Mungu ili aje atusaidie.
we now run back to God to come and help us. But we never inquired of him when we are starting.
Lakini hatukutafuta uso wake tulipokuwa tukianza.
Men and women of God, we need to go back to the place of prayer so that we receive the direction of God.
Watu wa Mungu, tunapaswa kurudi katika mahali pa maombi ili tuweze kupata mwelekezo wa Mungu.
There is something that the Lord is saying about the church.
Kuna kitu Mungu anakinena kuhusu kanisa.
It is not about how Pastor Ken thinks.
Si kuhusu jinsi ambavyo mchungaji Ken anafikiri.
It is not about how Minister Grace is thinking.
Si kuhusu jinsi ambavyo Minister Grace ananena.
It is not about how Minister Cecilia is thinking.
Si kuhusu jinsi ambavyo Minister Cecilia anafikiri.
But all of us, we are just servants before the Lord.
Lakini sisi zote ni watumishi mbele za Mungu.
And we need his direction
Na tunahitaji mwongozo wake ili tufanye kazi yake.
to do his work.
Haleluya.
We need the direction of God.
Tunahitaji mwongozo wa Mungu
In everything that you do,
katika kila jambo unalolifanya.
you need the direction of God.
Unahitaji mwongozo wa Mungu.
And we can only get that direction
Na tunaweza tupata mwongozo huo
if we go back to the place of prayer.
kama tutarudi mahali pa maombi.
So David inquired of the Lord.
Na sasa Daudi aliweza kumwendea Mungu.
David was a great man of war.
Unajua Daudi alikuwa ni shujaa wa vita.
He could just have pursued.
Angeenda tu na aanze kupigana nao.
But there is something that he knew,
Lakini kuna kitu alichoelewa, ya kwamba ninahitaji mwongozo wa baba yangu.
that I need the direction of my Father. And I pray for each one of us here today
Na ninaombea kila mmoja wetu siku ya leo ya kwamba tunapofanya kazi ya Mungu, kabla tuanze chochote kile,
that as we do God's work, before we begin anything, we shall inquire of the Lord.
tutatafuta uso wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Number two,
Jambo la pili,
prayer helps us to have intimacy with God.
maombi yanatuwezesha kuwa na
Uhusiano ama ushirika.
uhusiano na Mungu ama ushirika na Mungu.
So prayer helps us to have intimacy with our God.
Maombi yanatuwezesha kuwa na uhusiano na Mungu.
When you have intimacy with God,
Unapokuwa na uhusiano na Mungu,
God trusts you with authority.
Mungu anakuaminia mamlaka.
And you begin to operate out of normal.
Na sasa unaanza kutenda mambo katika hali si ya kikawaida.
When you have intimacy with God,
Unapokuwa na uhusiano na Mungu,
you get the favor of God because you are communicating with your Father.
unakuwa na kibali cha Mungu. Kwa sababu unafanya uwasiliano na baba yako.
So we need to be intimate with our God.
Kwa hivyo tunapaswa kuwa na uhusiano na baba Mungu wetu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sometimes back,
Wakati uliopita
when we were still growing up,
tulipokuwa tukikua,
when we are growing up, there are stages of life that you go through.
unajua tukikua kuna viwango vya maisha tunavyopitia.
And maybe some of you here, the youths, you are in such stages
Na labda vijana wengine wetu mko katika viwango hivyo
where you can call somebody and you speak the whole night.
ambapo unaweza pigia mtu na mnaongea usiku kucha.
Hallelujah. You are in the blanket and you speak to somebody the whole night and you don't feel like sleeping.
Uko katika blanketi na unanena na mtu na usikii kulala.
And every time you feel just to be close to this person.
Na kila wakati unahisi kuwa tu uwe karibu na mtu huyo.
When the person is not there, you feel like you are suffocating.
Wakati ambapo mtu huyu hayuko hapo unahisi kuwa
Until you tell him or her, you are my oxygen. That person is not your oxygen.
Amen.
Hallelujah. You can survive without him.
Unaweza ishi bila yeye.
Hata wengine pengine mmeandika asubuhi, you are my oxygen. Hallelujah. Na uko hapa unapumua hii tu oxygen ya Mungu.
Amen.
Si Mungu atusaidie. But that is a stage in life.
Amen. Hiyo ni kiwango ambacho tunapitia katika maisha.
So in that stage,
Kwa hivyo katika hali hiyo
these people are always so much connected
watu hawa huwa wameunganika pamoja,
that you feel like you just want to be close to this person every time.
ya kwamba unahisi tu unataka kuwa karibu na mtu huyo kila wakati.
And that is a stage that even if you advise somebody,
Na hii ni kiwango ambacho hata ukipewa ushauri na mtu, wewe tu atakwambia tu wewe ni wa old school,
he will call you old school. Because you are not, you don't feel the way this person is feeling.
kwa sababu atakwambia wewe huhisi jinsi ninavyohisi.
I hope all of us, you have gone through this stage.
Hope kila mmoja wetu amepitia kiwango hicho na tunajua jinsi mtu anajihisi.
And we know how somebody feels. That means that these people are so much connected.
Kumaanisha watu hawa wameunganika sana,
They are so much intimate to one another
yani wako na uhusiano wa karibu sana kwa kiwango cha kuwa hawawezi kaa mbali na mwingine.
that they can't stay far away from one another. Now I want to bring you back here.
Na sasa nataka nikurudishe hapa.
That is the intimacy that God requires of us.
Huo ndio uhusiano Mungu anataka tuwe kati yetu naye.
That when you are not close to him,
Wakati ambapo uko karibu naye, unahisi kuwa kuna kitu ambacho umekikosa, ya kwamba kama huko katika uwepo wake unahisi kuwa kuna kitu ambacho huna,
you feel like there is something you are lacking. That when you are not in his presence, you feel like there is something you are lacking. Because he is your oxygen.
kwa maana yeye ndiye oxygen yako,
Because he is the only fish in that water.
kwa maana yeye ndiye samaki ile moja katika maji yale.
I wish we shall transfer that love to God.
Natamani kuwa tutaweza kuleta upendo ule kwa Mungu, ya kwamba unahisi kuwa Mungu kama si yuko na wewe, nahisi ya kwamba mimi sio kitu, ya kwamba Mungu kama uko karibu nami, nahisi kuwa kuna kitu ambacho ninakikosa.
That you feel God when I'm not with you. I feel like I'm empty. God, when you are not close to me, I feel like there is something I'm lacking. When you are intimate with God, you begin to do extraordinary things.
Wakati ambapo una uhusiano wa karibu na Mungu, unaanza kufanya mambo ambayo si ya kawaida.
When you are intimate with God, you move out of the normalcy of doing things.
Unapokuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, unatoka sasa katika hali ya ukawaida, unaanza kufanya mambo ambayo si ya kikawaida.
You begin to do abnormal things. When you are intimate with God, when people are saying things are harder,
Unapokuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, wakati watu wanasema mambo ni magumu, wewe unasema mambo ni mazuri.
you say things are well. Not because the environment speaks so,
Si kwa sababu hali ni nzuri sana,
but because of that intimacy with God,
lakini kwa sababu ya huo uhusiano wa karibu na Mungu
it creates something that is out of normal.
unaleta hali ambayo uko zaidi ya ukawaida.
You know, when Meshach, Shadrach, and Abednego were thrown into a furnace of fire,
Unajua wakati Shadrach, Meshach na Abednego walipotupa motoni, unajua ukawaida unanena ya kwamba watu hawa wanapaswa kuchomeka.
you see, normalcy speaks that these people are supposed to be burned. Even the king knew
Hata mfalme mwenyewe alijua ya kwamba nikirusha watu hawa mahali hapa, huo ndio mwisho wao.
that when I throw these people here, death is their ultimate result. But let me tell you, these people were intimate with God.
Lakini wacha nikwambie, watu hawa walikuwa na uhusiano wa karibu na Mungu.
The Bible says that when the king went to see,
Biblia inasema ya kwamba mfalme alipoenda kuangalia, aliangalia, aliona mtu wa nne, na mtu wa nne alikuwa ni Mungu, kwa sababu watu hawa walikuwa na uhusiano wa karibu na Mungu.
he saw a fourth person. And the fourth person was God. Because these people were intimate with God. When trouble came, God was with them.
Wakati ambapo shida ilikuja, Mungu alikuwa pamoja nao.
When things were not working, God was with them.
Wakati ambapo mambo haikufanyika, mambo ya Mungu alikuwa nao.
When you are intimate with your Father,
Wakati uko na uhusiano wa karibu na baba yako, wakati ambapo shida inakuja, yeye atatembea na wewe kwa sababu uko karibu naye.
when trouble comes, he will walk with you because you are close to him. When men rise against you,
Wakati ambapo watu wanakuinukia, Mungu wa mtu wa nne atatokea.
the fourth person will appear. They saw one person, but because of your intimacy, the second person will appear because you have walked with your Father.
Waliona mtu mmoja, lakini kwa sababu ya uhusiano wako na karibu, mtu wa nne atatokea, kwa sababu umetembea na baba yako.
Am I speaking to somebody?
Je, ninanenea mtu na mtu wa nne atokee katika maisha yako, kwa sababu utatembea pamoja naye, kwa sababu umetembea naye.
May the second person appear in your life because you are walking with him. Because you are walking with him. The Bible says, my Bible tells me that the righteous shall live by faith.
Biblia inasema, Biblia inaniambia ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani.
You cannot live by faith if you don't have the Spirit of God.
Huwezi ishi kwa Kwa imani
when you don't have intimacy with God.
wakati huna uhusiano wa karibu na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you pray,
Wakati unaomba,
you become intimate with God.
unakuwa na uhusiano wa karibu na Mungu,
That sometimes even when you are lonely
ya kuwa wakati mwingine hata ukihisi upweke
and you feel like people have rejected you,
na unahisi kuwa watu wamekukataa,
there is a presence that you feel.
yani kuna uwepo ambao unasikia,
The abnormal presence.
yani uwepo ambao sio wa kawaida.
You feel like you have people close to you.
Unahisi kuwa kuna watu ambao wako karibu nawe,
The physical people may not be close to you.
ndio watu wanaoonekana wanaweza kuwa hawako, lakini ukiwa na uhusiano wa karibu na Mungu, uwepo wa Mungu umetosha.
But when you are intimate with God, the presence of God is enough. When you are intimate with God,
Ukiwa na uhusiano wa karibu na Mungu, wakati mwingine hesabu inaweza kuwa haijalishi chochote.
sometimes numbers may not matter. You will understand that our God, when you are in the side of God, you are the majority.
Utaelewa kuwa ukiwa upande wa Mungu, wewe uko katika upande wa kushinda.
I don't know if somebody is getting this.
Sijui kama mtu anaelewa haya.
Maybe you are passing through trouble.
Labda unapitia shida,
You are going through a lot in your life.
unapitia mambo magumu maishani mwako, na unahisi kuwa watu wamekukataa,
And you feel like people have rejected you. And you feel like even people don't want you.
na unahisi kuwa watu wamekutenga.
Let me speak to you today that when you accept yourself to be submitted,
Acha nikunenee siku ya leo ya kwamba unapojikubali na uweze kukubali kunyenyekea mahali pale pa maombi,
you have the majority.
wewe uko na kikundi kikubwa sana kimekuzingira.
It doesn't matter what people speak.
Haijalishi ni nini watu wananena, ukiwa na Mungu wewe uko na kikundi kikubwa zaidi.
When you have God, you have the majority. It doesn't matter how men have ganged up against you.
Haijalishi jinsi ambavyo watu wamejiunga kinyume nawe.
He says in Psalms 23 verse number 5
Anasema katika Zaburi 23 mstari wa 5 ya kwamba ninakuandalia meza machoni pa maadui wako, ya kwamba kichwa chako kinatiririka na mafuta.
that I prepare for you a table in the presence of your enemies. Hey, that your head overflows with oil. When you have God,
Ukiwa na Mungu, haleluya, wewe uko katika upande wa watu jeshi kubwa,
you are the majority. And we can only get intimate with God
na unaweza tu kuwa na ushirika na uhusiano mkubwa na Mungu
when we go back to a place of prayer.
wakati unarudi mahali pa maombi.
When we go back to a place of prayer.
Wakati tunarudi mahali pa maombi.
When Pharaoh confronted Moses,
Wakati Farao alipomunenea Musa,
when he confronted Moses,
alipomuuliza Musa,
the Bible says that when Moses threw the stick he was holding,
Biblia inasema wakati Musa aliangusha kijiti alichokuwa nacho,
a miracle happened.
muujiza ukafanyika.
And Pharaoh called his magicians.
Na sasa Farao akawaita wachawi wake.
Hallelujah. Can you clap for Seria?
Amen.
She's doing a good job. So mpigie makofi vizuri. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. You are doing a great job.
Amen. Glory to God.
So when Pharaoh confronted Moses,
Wakati ambapo Farao alimwendea sasa Musa,
and Moses performed a miracle,
na Musa akafanya muujiza.
Pharaoh also tried to do something.
Unajua Farao pia alijaribu kufanya kitu,
But what was done by God,
lakini kile ambacho kilifanywa na Mungu kilikuwa kikubwa zaidi kushinda kile Farao alichofanya.
it was greater than what Pharaoh did. Until it came to a point, now Pharaoh had to submit,
Na ikafika wakati na sasa Farao lazima angenyenyekea,
knowing that God's power
akijua ya kwamba nguvu za Mungu ni kubwa zaidi.
is greater. Hallelujah.
Amen.
Point number 3, because of time.
Pointi ya tatu kwa sababu ya wakati.
Prayer is able to transform
Maombi yanaweza kubadilisha muumini.
a believer. Prayer is able to transform a believer.
Maombi yanaweza badilisha muumini.
And I want to say
Nataka kusema
that when you don't pray,
ya kwamba usipoomba
you will end up calling yourself
utaendelea tu kujiita kila ambacho watu wanakuita.
what people calls you.
Utaishia kujiita kila ambacho wanakuita.
When you don't pray, you will end up calling yourself
Wakati ambapo huombi, utaishia kujiita kila ambacho watu wanakuita.
what people calls you. You know, there are names that people calls others.
Unajua kuna maneno ambayo watu wanaita watu.
Hallelujah.
Amen.
People have given us names.
Watu wametupa majina.
And when you don't pray so that you change things in the spiritual realm,
Na wakati ambapo huombi ili ubadilishe mambo katika mahali ya anga,
so that you transform things,
ili uweze kubadilisha mambo,
you will end up calling yourself
utaishia kujiita kila ambacho watu wanakuita.
what people call you. We know about this woman called Rahab.
Tunajua kuhusu Rahab.
You know, Rahab was a prostitute.
Unajua Rahab alikuwa kahaba.
And people knew him as a prostitute.
Na watu walimjua kama kahaba.
And I'm sure people called him as a prostitute.
Na nina uhakika watu walimuita kahaba.
But God changed his name.
Lakini Mungu alibadilisha neno jina lake.
Imagine the lineage of Jesus.
Jiulize uso wa Yesu.
The lineage.
Ukoo wa Yesu
It came from the line of Rahab.
ulikuja kutokea katika ukoo wa Rahab.
So Rahab had a bad name,
Ndivyo Rahab alikuwa na neno mbaya zaidi, lakini Mungu alimubadilishia jina.
but God changed it. People called him a prostitute, but God changed it.
Watu walimuita kahaba, lakini Mungu alimubadilishia jina.
So when you pray, you are able to transform.
Kwa hivyo unapoomba unaweza kubadilishwa.
You are able to get out of what people call you,
Unaweza kutoka nje ya kile ambacho watu wanakuita,
so that you begin to be called by what God wants you to be called.
ili uanze sasa kuitwa kile ambacho Mungu anataka uitwe.
We looked at this man called Jabez, where the Bible says in the book of First Chronicles,
Tunamuona Jabez. Biblia inaposema katika Matendo ya Nyakati 4:10,
I think it is 4:10. We say that Jabez,
tunaona kuwa Jabez alipewa neno hili, jina hilo,
he was given that name because his mother bore him in pain.
kwa sababu mama yake alimzaa katika uchungu,
And therefore his name meant pain.
na sasa jina lake lilimaanisha uchungu.
But the Bible says that he cried unto the Lord.
Lakini Biblia inasema alimulilia Mungu.
So he tried to change what people are calling him.
Kwa hivyo alianza kubadilisha kile ambacho watu walimuita.
So when you pray, you are able to be transformed.
Kwa hivyo unapoomba unaweza kubadilishwa.
When you pray, you are able to be transfigured.
Unapoomba unaweza kubadilishwa.
When you pray, you are able to be made something new.
Unapoomba unaweza kufanywa kitu kipya.
Hallelujah. And I pray to all of us today that the Lord shall help us, that we can be transformed in the place of prayer,
Hallelujah. Na ninaomba kwa ajili yetu sisi sote ya kwamba Mungu atatusaidia ili tuweze kubadilishwa katika hali ya maombi,
that our lives can be transformed in the place of prayer,
ya kuwa maisha yetu yatabadilishwa katika sehemu ya maombi, ya kwamba huduma zetu zitabadilishwa mahali pa maombi.
that our ministries can be transformed in the place of prayer. Hallelujah.
Hallelujah.
You know, a time has to come
Unajua wakati lazima ufike
where people must see you are being transformed.
ambapo watu waone ukibadilishwa.
Hallelujah.
Amen.
You don't do things the way you used to do.
Hufanye mambo jinsi ulivyokuwa ukiyafanya.
You don't sing the way you used to sing.
Huimbi jinsi ambavyo ulikuwa ukiimba.
You don't preach the way you used to preach.
Huhubiri jinsi ambavyo ulikuwa unahubiri.
You don't just do things how you used to do them.
Hufanyi mambo jinsi ambavyo ulikuwa unayafanya hivyo katika nyakati za kale.
It is time that we be transformed
Ni wakati sasa ambapo tunapaswa kubadilishwa katika kila jambo tunalolifanya.
in everything that we do. It is time that our ministries that are being transformed.
Ni wakati sasa kuwa huduma zetu zitabadilishwa,
That the Pastor Ken of last year is not the Pastor Ken of this year.
ya kwamba mchungaji wa Pastor Ken wa mwaka jana si wa Pastor Ken wa mwaka huu.
That the way I did things last year is not the same way I do things this year.
Ya kwamba nilivyofanya mambo mwaka jana sivyo nitafanya mwaka huu.
The way you saw me 5 years ago should not be the same way you see me today.
Ulivyoniona miaka 5 iliyopita sivyo nitajiona mwaka huu.
And it is not about changing the physical look,
Na si kuhusu kubadilisha mambo kuonekana,
but it is about changing what is deposited in me,
lakini ni kubadilisha kwa kile ambacho kinawekwa ndani yangu, ya kwamba watu wataanza kuona utukufu,
so that people begin to see glory. So that when you stand before people, you bless them.
ili ukisimama mbele ya watu unawabariki,
So that when you sing before people, people see the impact.
ili unapoimba mbele ya watu, watu wanaona kazi inayofanyika.
Hallelujah.
Haleluya.
I refuse to remain the same.
Ninakataa kubaki vile.
I refuse to remain the same pastor.
Ninakataa kubaki mchungaji wa kawaida.
I refuse to remain the same Sunday school teacher.
Ninakataa kubaki mwalimu wa Sunday school wa kawaida.
I refuse to remain the same praise and worshiper.
Ninakataa kukuwa mwimbaji wa kawaida.
I refuse to remain the same servant.
Ninakataa kubaki mtumishi wa kawaida.
The glory of the latter church, the Bible says, shall be greater
Utukufu wa kanisa la kale, utukufu wa kanisa la sasa litakuwa kubwa zaidi kushinda la kanisa la kale.
than the former. So if you remain the same, there is something you are not doing.
Kwa hivyo ukibaki vile, kumaanisha kuna kitu hukifanyi.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, be transformed.
Ambia jirani yako badilishwa.
Turn to your neighbor, tell him, be transformed.
Geukia jirani yako mwambie badilishwa.
If he serves in the house, tell him, be transformed.
Kama anafanya kazi kwa kanisa mwambie badilishwa.
I desire to see you in new levels.
Natamani kukuona katika viwango vingine,
That when you stand before people, there is something new.
ya kwamba ukisimama mbele ya watu kuna kitu cha tofauti.
There is a substance that you carry.
Kuna kitu ambacho umekibeba.
There is something that the Lord has deposited in you.
Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
And that calls you to go to a place of prayer
Na hicho kinakuita ili uweze kwenda mahali pa maombi
and to be consistent in what you are doing.
na uweze kudumu kwa kile ambacho unakifanya.
Can we rise up on our feet?
Tuweze kusimama kwa miguu yetu.
Thank you, Jesus. Oh, Lord. Mataifa yote yatakusanyika
Mbele zako Bwana Mwokozi,
makabila yote yatakusanyika.
mbele zako Bwana Mwokozi,
Oh, yatamwimbia,
Bwana,
yatamwimbia, yatamwimbia.
Bwana, Bwana, haleluya Bwana,
Oh, yatamwimbia,
Bwana,
yatamwimbia.
Bwana,
Oh, yatamwimbia.
Bwana, haleluya Bwana,
Bwana yatamwimbia.
Bwana,
Oh, yatamwimbia.
Bwana,
Oh, yatamwimbia.
Bwana,
Oh, hallelujah.
Before the Lord. Umwambie Bwana kwamba tumekuja mbele zako Bwana. Hey, tumeinua sauti zako mbele zako Jehova, kwa maana katika maombi twaweza tukabadilisha mambo. Nataka ukafungue kinywa chako ukaweze kumwendea Bwana. Anasema kwamba yeye ni mwaminifu, hakika tutakapoomba yeye atajibu maombi yetu. Nataka ukainue sauti yako, mwambie Bwana kwamba nimekuja siku ya leo Bwana, ninainua sauti yangu mbele zako Bwana. Baba, nibadilishie maisha yangu Bwana, nibadilishie familia yangu Jehova, badilisha hii kazi yangu Jehova. Ninasimama mbele zako kwa maombi Jehova. The word says that when you pray, He is able to show us greater and mighty things that we thou not know. I want you to lift your voice unto him. The presence of the Lord is here. The Holy Spirit is here. Kuna watu ambao Bwana anaguza siku ya leo. Hauwezi kuja mbele ya Jehova na ukaweze kurejea mikono mitupu. Kuna kitu ambacho Bwana anafanya. Omba, omba siku ya leo. Inua sauti yako mikononi mwa Bwana, mwambie Bwana, nimekuja. Mambo usiyoyapenda badilisha, badilisha katika maombi, badilisha hiyo familia kupitia maombi, badilisha kanisa kupitia maombi, badilisha hiyo biashara kupitia maombi. Mwambie Bwana, nibadilishwe, nifanye upya mara tena baba yangu. Hey. Hey, rimazakata labaganda ripa sheketele bazaka yanda rikentere mazeke yanda rapo shakata labaganda. The Bible says that when Jesus prayed, his countenance was changed. He was transformed. By prayer we can be transformed. By prayer we can be transformed. By prayer we can be transformed. Hey, lift up your voice and tell God to transform you. Hey.
The grace of prayer, oh God, that Lord, Jacob, the Lord of your presence, we go to the Lord and Jehovah to seek your face in the name of Jesus Christ, Lord Almighty God.
Oh, Ramazeke anda Ripasheketele baganda. When there is a man to pray, there is a God to answer.
Lord Jesus, we
When there is a man to lift up his voice, I tell you there is a God to answer.
to the Lord,
When there is a man to lift up his voice unto him, genuinely from his heart, there is a God to answer.
shall not not
And our God is answering our prayers. Mungu anajibu hilo ombi. Mungu anajibu hilo ombi. Ana akamuomba Mungu na hakuchoka. Aliinua sauti yake mbele za Bwana na hakika Mungu akasikia maombi yake. Mchana wa siku ya leo, sisi kile tunajua ni maombi.
Grace to seek your face, Lord. Give us grace to tarry in prayer.
Oh, Ramazapaya katalaba.
Give us grace, Lord Jesus, the grace to tarry, Lord, in the season of the grace to call upon your name, the grace, Lord, to seek your face, the grace, Lord Jesus, to tarry in prayer, oh God, that Lord,
Hey, ripasheketele baganda. Rimazeketele bazakayanda rikentere mazekeyanda. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. You've come in your presence. Thank you, Holy Spirit. Minister to us. Minister to that woman. Minister to that man. Minister to that youth who is calling upon you. Minister to that child who is trusting upon you.
taking away every burden, every heaviness that has been hidden in your throne.
Hey, minister to your servant who is trusting upon you, oh God.
Lord, to pray, Lord Jesus, that Lord Almighty just be so, Lord, in the mighty name of Jesus Christ, our God, Lord, seeking your face, Lord, seeking your face in your presence, seeking your face, Lord Jesus, oh Lord, Jehovah, Lord Almighty, that Lord, we shall not settle for less until we seek you, Lord Jesus, until we see the intimacy, until Jehovah intimacy with you, oh God, in prayer, Lord, Jehovah, Lord,
Hey. Oh. Ramazeketele bazakayanda. Oh, ripo sheketele baganda. Oh God. Oh God. Hey, oh God. Hilo hitaji ambalo uko nalo lipeleke kwa Bwana. Usingojee mtu akuombee, peleka hilo hitaji mbele za Bwana.
Lord, I thank
Maana Mungu anasema anatutembelea siku ya leo. Inua hilo hitaji mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ni wewe ninategemea. Usiponitendea hili Bwana, mimi sina mwingine ambaye nitamkimbilia Bwana. Haijalishi kama limewashinda wanadamu. The Bible says that there is nothing that is too hard unto him. He is able to change, he is able to change, he is able to do. Orima shakatala bazeke yanda. Hey, rabo zakatala mazeke yanda. Hey.
Sema tunaposhindwa tumuendee. Kuna wakati waweza shindwa ukakosa hata mtu wa kusaidia, ukafikiria utampigia nani simu, lakini yeye anasema atatuongoza, hatatuacha. Tunaposhindwa tumlilie. Yeye ndiye upanguza machozi yetu. Anasema kwamba anakuja kupanguza machozi yetu. Hey, anakuja kupanguza machozi yetu, anakuja kupanguza machozi yako katika jina la Yesu Kristo. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, nimekuja. Usiniache Bwana, usiniache Bwana. Usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana. Uniongoze Baba yangu, usiende mbali nami Jehova. Uniongoze Bwana, usiende mbali na mimi Jehova. Ukiniacha mimi nitaangamia Bwana. Usiniache, usiniache, mwambie Bwana usiniache. Usiniache Baba yangu, usiniache, usiniache. Haijalishi ugumu ambayo umepitia. Anasema kwamba hatakuacha.
Hivi leo nakuita, nisikie,
Oh. Sikie Bwana,
usiende mbali na
usiniache Bwana,
usiniache peke
maana ni wewe Baba yangu.
yangu. Baba,
Ulisema naposhindwa nikuite,
hivi leo Baba,
hivi leo nakuita, nisikie.
usiende mbali nami Yesu,
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
Baba, Baba yangu,
Mungu wangu uniongoze.
Baba ulisema
Ulisema naposhindwa nikuite,
hivi leo Yesu,
hivi leo nakuita, nisikie.
Baba, Baba, usiende mbali nami Yesu,
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
usiniache Baba, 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 usiniache niangamie Baba.
Mungu wangu
Oh Yesu, Baba ulisema
ulisema naposhindwa nikuite,
naposhindwa Baba, naposhindwa hivi leo, hivi leo
hivi leo nakuita, nisikie.
Baba, Baba, nimetembea siende mbali Baba,
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
usiniache peke yangu Yesu. Oh, uniongoze.
I want us to take 3 minutes and pray for the church.
Ningependa tuchukue dakika 3 tuombe kanisa.
I want you to lift this church in the presence of God.
Ningependa ukaweze kuinua kanisa hili kwa uwepo wa Mungu.
And just tell God that let his purpose be fulfilled.
Uambie Mungu ache kusudi lake litimie.
Oh God. We serve a living God.
Tunatumikia Mungu aishie.
Our church can never remain the same again.
Kanisa letu halirudi kuwezi baki vile tena.
Those who looked at us and laughed at us,
Wale ambao waliotuangalia na wakatucheka,
God is changing us.
Mungu anatubadilisha.
God is doing something new.
Mungu anatenda jambo jipya.
God is doing something new.
Mungu anatenda jambo jipya.
I want you to lift up your voice and pray for the church, because the Lord is doing something new.
Inua sauti yako uweze kuombea kanisa, kwa maana Mungu anatenda jambo jipya.
It may not be seen physical today,
Inaweza kuwa haionekani kwa uhalisia leo, lakini katika kiroho iko.
but in the spiritual it is there. In the spiritual it is there.
Katika kiroho iko.
And the Lord says that it is manifesting.
Na Mungu anasema inadhihirika.
There are ministers of the Lord that God is lifting in this church.
Kuna watumishi wa Mungu ambao Mungu anainua Katika kanisa hili.
There are people who will go to nations.
Kuna watu wataenda katika mataifa.
There are people who will speak the word of
Father God, we worship you. We
Kuna watu
God with
adore your
ambao
authority.
name, oh my Father.
watanena neno la Mungu
We
There are people
kwa
adore your name.
who will
We lift
ujasiri.
stand in the gap of
up your holy name, oh my
Kuna watu
prayer.
Father, oh my
Yeah.
watasimama kwa maombi.
Lord, unto this place, oh my Father.
There are people who will finance the ministry.
We thank you, deliver in the mighty name of Jesus, oh my Father.
Kuna watu ambao watasimama katika kifedha kwa ajili ya kanisa.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Because God is doing it.
Kwa maana Mungu anatenda.
Our Lord is doing it.
Mungu anatenda.
Pray for our bishop.
Ombea askofu wetu, muinue mbele za Mungu.
Lift her before the eyes of the Lord. Declare the grace of God, the favor of God upon her.
Tangaza neema ya Mungu na kibali cha Mungu juu yake.
The Bible says that as long as the hands of Moses were up,
Biblia inasema wakati ambapo mikono ya Musa ilipoinuliwa, wana wa Israeli walishinda vita.
the Israelites won the battle. And when we lift our spiritual leader before the God, as long as his hands are up,
Na tunapomuinua askofu wetu mbele za Mungu, kuwa tu mikono yake iko juu, tutaweza kushinda vita.
we shall win the battle. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you for visiting us.
Asante kwa kututembelea.
Thank you for speaking to us.
Asante kwa kutunenea.
Thank you for transforming us.
Asante kwa kutubadilisha.
Thank you for changing our lives.
Asante kwa kubadilisha maisha yetu.
Thank you for being good to us.
Asante kwa kuwa mwema kwetu.
Thank you for being merciful to us.
Asante kwa kuwa mwenye huruma kwetu.
Oh God, may you take all the honor.
Mungu, tunakupa utukufu wote.
May you take all the glory.
Mungu, tunakupa utukufu wote.
We say, may you take all the honor, God.
Chukua heshima zote.
Iyo, may you take all the glory.
Bwana, chukua utukufu wote.
May you take all the credit, O King of glory.
Chukua utukufu wote ni wako.
Oh, it is not about us, but it is about you.
Bwana, sio sisi, bali ni wewe Bwana.
We thank you and we worship you.
Tunakushukuru, tunakuabudu katika jina la Yesu.
In Jesus' name, we pray and we believe.
Tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. So before I hand over this microphone,
Kabla nipeane kipaza sauti hiki, labda uko mahali pale
you are there and you have a need in your heart.
na labda uko na hitaji ndani ya moyo wako,
And you just feel that we need to pray together with you.
unahisi kuwa tunapaswa kuomba pamoja.
By prayer, God can change.
Tukiomba pamoja kupitia maombi, Mungu anaweza badilisha.
By prayer, God can transform.
Kupitia maombi Mungu anaweza badilisha hali.
I just want you to run on the altar
Na ungependa uweze kukimbia kwa madhabahu ili niweze kuomba nawe, na Mungu atatenda.
so that I pray with you, and the Lord shall do it. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho na ikuimbie jinsi wewe
Baba,
ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Nataka tuweze kushikana mikono wale ambao tuko hapa mbele. The Bible says, I feel this word in my spirit, Psalms 86 verse number 16 and 17. You can read for us in Kiswahili. The Bible says, turn to me and be gracious to me. Give your strength to your servant and save the son of your maid servant. Psalms 86, 16 and 17. 17 says, show me a sign of your favor, that those who hate me may see and be put to shame, because you, Lord, have helped me and have comforted me.
Zaburi 86 mstari wa 16, Biblia inasema, unielekee na kunifadhili mimi, mpe mtumishi wako nguvu zako, umwokoe mwana wa mjakazi wako.
Unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa, kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
This is your word, O God, which you have put in my spirit to declare to these great people
Hili ni neno lako Mungu ambalo umeliweka ndani ya roho yangu ili kutangazia watu hawa
that, oh God, you are going to show them a sign of favor.
ya kwamba Mungu utawaonyesha ishara ya kibali,
That those who hate them
ya kwamba wale ambao wamewachukia
will see and be put to shame,
wataona na wataweza kuaibishwa, kwa maana utakuwa umewasaidia.
because you have helped them. I lift them before you, O God.
Ninawainua mbele zako, wanahitaji msaada wako, wanahitaji kibali chako, na katika kila hali ya maisha yao.
They need your help. They need your favor in every area of their lives. I may not know the desire of their hearts,
Naweza kosa kujua tamanio la moyo yao,
but oh Lord, you who is in heaven,
lakini Mungu uliye mbinguni unawajua vyema.
you know them, O God. I declare your favor upon them.
Natangaza kibali chao juu yao.
Every enemy that has risen against them
Kila adui ambaye ameinuka kinyume nao
will see your favor upon their lives.
ataona kibali chako juu ya maisha yao.
I declare that they are blessed, O King of Glory, and their prayers have been answered.
Natangaza wamebarikiwa nawe na maombi yao yamejibiwa,
For you say that you are a faithful God,
kwa maana unasema wewe ni Mungu mwaminifu,
that when we knock, the door shall be opened unto us.
ya kwamba tunapobisha mlango utafunguliwa kwa ajili yetu, tunapotafuta tutapata, na tunapoomba utajibu.
When we seek, we shall find. And when we pray, you will answer. Father, as I lift my hands upon them,
Baba, ninapoinua mikono yangu juu yao kama mtumishi wako wa madhabahu haya,
as your servant on this altar, God, I pray for them.
Bwana, ninawaombea, wasaidie, shikilia mikono, washike na mkono yao, wape kibali na uweze kuwabariki.
Help them. Hold their hands. Favor them and grace them. I declare in the mighty name of Jesus that they are blessed.
Natangaza katika jina la Yesu ya kwamba wamebarikiwa katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name, I pray.
Nimeomba, amen.
Amen. Amen. So may the Lord favor you,
Mungu awape kibali
and may the Lord put your enemies to shame.
na Mungu aweze kuaibisha maadui zenu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Nataka yule alikuwa anatuongoza Minister Teresia kuja tumalizie ibada,
I want now the leader of the service to come and finish the service for us.
and the Lord shall bless us.
Na Mungu atatubariki.
So Mungu awabariki sana wapendwa kwa kukuja.
Hivyo Mungu awabariki. Thank you for coming. God bless you for coming.
We don't take it for granted
Hatuchukulii kuwa ni kawaida
that you choose to come and worship with us together.
ya kwamba ulichagua kuja na kushiriki nasi siku ya leo.
So the Lord bless you.
Mungu awabariki na mkuwe na wiki ya baraka, wiki ya kibali cha Mungu na baraka za Mungu.
May you have a fruitful week full of the favor of God and the blessing of the Lord. Barikiweni na Mungu awatendee mema.
Be blessed and God do you well.
Thank you, Pastor Ken. Mungu akubariki sana. Tumenenewa kuhusu maombi, being a continuation, and we know and we believe that tutaendelea kuomba na tutazidi kuomba zaidi. Bwana asifiwe. Maana maombi ndio yatafungua njia for whatever we need in our lives. And with that, do we have any read, Minister Grace, mkutano? Okay, kama hatuna, tutasema maneno ya neema and we go home. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. So kuna announcement moja tunataka kufanya. Next month kuna wageni ambao watatutembelea. Ni there are 30 women who are coming to do a mission in Africa, in Kenya, in Nairobi, in Githurai, and in Christ Compassion Bible Church. And they shall be here. We shall be hosting them. So watakuwa hapa on, is it 30th? Friday. Itakuwa 30th ama 31st?
Yeah, 31st ya next month tutakuwa mahali hapa na mkutano, and then tarehe 2 ya mwezi wa 11 we will have a worship experience here. I feel it will be a very great worship experience. So let us prepare for that meeting. Let us pray for it. Our bishop has been encouraging us to pray for that meeting that Mungu akaweze kuonekana. So tuombee huo mkutano, tuombee hawa mama pia wanapokuja, nasi tutayarishe mioyo yetu kwamba watakapokuja tukaweze kupokea kitu. Amen.
Mungu ambariki sana.